Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. William Ruto yuko na machungu sana na viongozi kutoka Mlima Kenya, wale ambao wamehama kutoka kwa chama cha UDA na kusema kwamba hawatagombea kiti chochote kupitia kwa chama cha UDA, bali watatafuta meli nyingine, lakini sio UDA. Gavana wa kaunti ya Murang'a hivi majuzi alitangaza peupe kwamba yeye hatagombea kupitia kwa chama cha UDA. Vile vile gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi naye akaja peupe na kusema kwamba wananchi wa Kiambu ndio watamwambia kile chama ambacho atatumia kugombea kiti cha ugavana. Sasa gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ameweza kufichua kwamba baada ya yeye kuhama kutoka kwa chama cha UDA anatarajia siku zijazo serikali kuanza kumtafutia vijikesi ili kumharibia jina kwa sababu ameweza kuhama kutoka kwa serikali. Hilo ni jambo la kawaida. Tunajua serikali itakutafutia vijikesi kipindi ambapo umehama kutoka upande wao, lakini ukiwa upande wao watanyamaza. Sasa Irungu Kang'ata anasema hivyo kwamba huenda serikali ikamtafutia vijikesi baada ya kufichua kwamba hata Kimani Wamatangi, gavana wa kaunti ya Kiambu, alipoonekana kwamba hatagombea kutoka kwa chama cha UDA, alianza kutafutiwa vijimakosa, mali yake Nairobi yakabomolewa, wakaanza kumkamata, kumtafutia EACC kusema kwamba anatumia pesa vibaya. Lakini kuna kitu moja ambacho Irungu Kang'ata amezungumza na ni cha muhimu. Ameeleza kwamba yeye hataweza kuogopa, yeye yuko tayari kukabiliana moja kwa moja na wale ambao wanataka kumchukulia hatua au kumfungulia kesi au kumwandama baada ya kuondoka kwa serikali.
My colleague ambaye ni gavana wa Kiambu Wamatangi, vitu zake ziliharibiwa tukiona na macho, kweli ama uongo? Basi na tulijua hizo ni sababu za kisiasa. Basi najua hata mimi wanaweza anza kuletea mashida, lakini sawa tu, hiyo ni kawaida. Mimi nitang'ang'ana, sitapiga mtu, lakini nitaendelea kuongea ukweli. Wajua UDA imepitia ile njia Jubilee ilipitia ya vita ya kutesa watu, sawa tu, hiyo tutawachia Mungu, lakini huwezi tumia njia ya kutesa ufikirie hiyo ndio utapanda ile popularity.
Kindly, kipindi ambapo unaendelea kunitazama mtazamaji wangu, ni mengi ambayo nimekuandalia. Tafadhali subscribe kama unanipata kwa mara ya kwanza. Vile vile like video. Ukilike video unakubali kazi yangu ambayo ninaifanya. Like video tafadhali, like video kwa wingi. Ndiyo video hii inasambazwa kuelekea kwa wananchi na mashabiki wengi. Karibu tusonge mbele. Unajua kuna kitu ambacho Rais William Ruto hajui. You cannot force someone to support you. Acha nikupe mfano mzuri. Acha nikupe mfano mzuri.
Unajua kama wewe ni mwanaume hauwezi ukalazimisha msichana akupende. Hata kana kwamba wewe ni mwanamke hauwezi ukaforce mvulana hakupende kama hakutaki. Ukijilazimisha kwake sana atakuonyesha madharau. Kwa hivyo President Ruto, he cannot force some leaders to support him. Unajua amekuwa akizoea kwamba atatumia vyombo vya dola, atatumia mamlaka ya serikali ndiposa waweze kumuunga. Let me tell you, hawa viongozi huwa wanasikia sauti ya mwananchi. You know the goodness with the Mount Kenya people, they do not follow politicians. It is the politicians who follow what people say. Irungu Kang'ata alikuwa kwa serikali, ila akasikiliza ground, akagundua kwamba ground ni kubaya na ni one term. Kwa hivyo because he has some interest za kurudi madarakani kama governor wa kaunti ya Murang'a, akaamua wacha afuate mkondo wa wananchi. Kwa hivyo President Ruto hata mtafutie Kimani Wamatangi makosa, hata mtafutie Irungu Kang'ata makosa, these leaders hawana uwezo wa kupelekea William Ruto kura. These leaders wako na uwezo wa kufuata kile ambacho wananchi wanasema, na wao wameamua kufuata njia ambayo wananchi wanasema. But you know, ladies and gentlemen, we have some leaders in this government ambao wamejificha kwa serikali, lakini roho yako ama roho yao ipo one term. Si mnajua Koimburi? Koimburi yuko kwa serikali, anaitwa George Koimburi, yuko kwa serikali, lakini roho yake iko upinzani. Alikimbia kwa serikali kwa sababu alikuwa ameanza kuandamwa na kesi. Ukitaka kujua kwamba serikali sometimes huwa inakulazimisha uweze kuisupport. George Koimburi alipokuwa upinzani, alikuwa anafuatwa na makosa. Sasa mimi nimengoja kipindi ambapo aliposema kwamba William Ruto ni two term, nimengoja ile kesi yake ama kesi yake iendelee, haijawahi endelea. We have some leaders in this government ambao wanasubiri parliament ivunjwe waingie one term. I'm 100% sure. 100% sure. But what the president does not know, you cannot force Kenyans to support you. Kwa sababu wananchi kipindi ambapo wanasema one term wako na sababu. Imagine kama bajeti ya sasa hivi, bajeti kubwa, lakini matumizi yake yataenda kwa serikali executive. Kwa maendeleo wameweza kupea asilimia kidogo sana. And then you expect wananchi waweze kuunga hii serikali mkono? Never. Kwa hivyo President Ruto hata atumie vyombo vya dola kulazimisha viongozi wa muunge mkono. Viongozi wao walikwisha amua it is one term and it is not going to change. Viongozi wa mlima hawana makosa, wanafuata kile ambacho wananchi wanasema, wale ambao wako one term. Even those leaders who are shouting loudly eti two term, watarudi tu upande huu wa one term. Subiri, just wait and see, wait and see, wait and see. Kwa hivyo unajua Irungu Kang'ata ni mtu ambaye yuko na watu kwa serikali. Kwa hivyo kipindi ambapo anazungumza kwamba hata yeye huenda serikali wakaanza kumletea mashida, kuanza kumtafutia vijikesi, hivyo ameshajua, amepewa intelligence information kwamba wakati wowote kuanzia sasa hivi expect uanze kuundiwa vijikesi.
Sasa wale ambao wanataka kuja kugombea ugavana Murang'a au serikali inataka kupiga Irungu Kang'ata vita na ipige William Wamatangi vita, watawezana kweli? Because these two governors wanafanya kazi hajabu. But what you have to know, serikali imekasirishwa sana na jinsi ambavyo viongozi wa mlima wanaondoka kwa serikali. Kipindi ambapo wanaondoka kwa serikali inaonyesha wazi kwamba ufuasi, popularity ya president eneo la Mlima Kenya inazidi kudidimia, na William Ruto atahitajika kufanya maajabu ndiposa Mlima Kenya iweze kumpigia kura. Sijui ni maajabu gani hayo, but as we speak they are in one term. I don't know what is your take. Ila kuondoka kwa viongozi ndani ya serikali kumeweza kukasirisha William Ruto. Mliona juzi tu huyu mbunge kutoka Murang'a, mahala ambapo Alice Wahome alikuwa ni mbunge, naye alihama kutoka kwa serikali, ameingia upinzani. Kwa nini? Amesikiliza ground jinsi ambavyo wanasema. See you in the next video. May God bless you.